Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi bora kabisa cha kimichezo. Njoo tuongee kuhusu michezo. Ikiwa ni siku tulivu kabisa, hali ya hewa ikiwa imepoa, upepo ukivuma kwa mbali, mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Katika mjengo niko na mwanasoka mmoja ya shabiki mkubwa kabisa Mwarami Yanga, ambaye atakwenda kutueleza kwa kina namna gani mambo yalivyo. Taarifa ambazo zimetufikia mitandao ya kijamii mingi ikiandika, blog nyingi za wachambuzi wa kimichezo wakiandika, kwa heri Chama, kwa heri Dube, mwalimu amewakataa. Yanga wamewapa mkono wa kwaheri wachezaji hawa wawili wakubwa wa klabu hiyo. Tuna mengi ya kukwambia, vingi vipo tumekuandalia katika kablasha zetu hapa. Leo hii niseme utakwenda kujua nini haswa kilichowafanya wachezaji hawa watoke katika klabu hii kubwa ya kishindani. Moja ya usajili ambao ulikuwa wa kishindo, moja ya usajili ambao ulivunja rekodi Tanzania, basi Clatous Chama Mwamba wa Lusaka, mali kutoka Zambia, kutua katika viunga vya Jangwani. Pia dili la Dube kutoka Azam kuja katika klabu ya Yanga ni dili ambalo lilizua taharuki kubwa na sitofahamu, lakini ndoa ya Dube, ndoa ya Chama imevunjika. Ndugu yangu Mwarami, wewe na imani una vingi vya kutueleza kwa sababu ni mwanachama pia shabiki mkubwa wa klabu ya Yanga. Kwanza pole kwa pigo hili, kwa maana kwamba hawa ni wachezaji tunaita key point. Nini kitakwenda kutokea, nani kuchukua nafasi zao?
Asante sana. Mimi naweza nikasema hao walikuwa sio wachezaji muhimu kwetu, kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka hao wachezaji ni tumewachukua kwa mihemko, kwa sababu ukichukulia mfano tuanzie na Chama. Chama amekaa Simba miaka mingi sana, ni misimu mitano. Simba walikuwa wanamng'ang'ania kipindi Chama na ubora wake, sisi tulishindwa kumpata. Kwa sasa hivi Chama ameshachoka. Haya, mfano tuangalie Chama ametoka Simba pale, kitu cha mwisho kufanya Simba amefikisha wapi mpaka sisi tunachukua jukumu la kwenda kumchukua Chama na kumleta kwenye timu yetu? Kiukweli swala la Chama hata mimi naungana na kocha, kwa sababu Chama hana kile kiwango cha kusema kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kawa tishio kwa sasa. Chama alikuwa tishio ni misimu mitatu iliyopita nyuma. Ni kweli tulikuwa tunaona vitu alivyokuwa anavifanya Simba.
Okay, lakini namna ambavyo Clatous Chama Mwamba Lusaka anavyocheza naona kama bado ubora wake upo, kwa sababu ukiangalia katika klabu ya Simba Jean Charles Ahoua bado afanyi kile kitu kama ambacho alikuwa anakifanya Chama. Simba wenyewe wanamisi Chama. Kwa nini nyinyi Yanga mnamuondoa klabuni hapo?
Ukisema kwamba Simba walikuwa na misi Chama ni sawa, lakini naweza nikasema kwa misimu miwili au mitatu nyuma. Kwa sasa hivi Simba haiwezi kummisi Chama na mtu ambaye wao walikuwa wameshamchoka. Yani ina maana kwamba sisi wana Yanga tumechukua makombo. Yale tuliochukua sisi ni makombo, kwa sababu Chama umri wake umeshaisha. Kipindi cha sasa hivi Chama ni mchezaji ambaye anatakiwa acheze na watu wa kumsaidia pembeni. Lakini ukiangalia Yanga kwa jinsi performance ya wachezaji ilikuwa mbovu, haiwezi kumchezesha Chama. Kwa hiyo kusema kwamba Simba walikuwa na misi Chama, mimi na imani kwa misimu iliyopita, sio kwa sasa hivi. Chama kiwango kimeshuka.
Okay, vipi sasa upande wa pili wa Dube, unaona kuna matumaini yoyote yanaweza kuibuka? Kwa sababu pia Dube mwenendo wake ukionekana unazua taharuki ama sitofahamu. Ni mchezaji ambaye alikuja Yanga kwa minajili ya kuwa mchezaji tegemezi, lakini mambo yanakwenda ndivyo sivyo, na hili ni dirisha dogo la usajili ambapo tayari mambo yako hadharani.
Dube kiukweli hata mimi mwenyewe nashindwa kushangaa, nashindwa kuamini kwa sababu kwamba Dube sisi kipindi tunamsajili au anasajiliwa katika klabu ya Yanga, hata mimi mwenyewe nilikuwa na imani kuwa atakuja, atakuwa yani tuseme ni mchezaji ambaye anaweza kutupa matumaini, kwa sababu ni forward ambaye alikuwa anaaminika, alikuwa anafanya vitu vingi pale Azam, lakini nashangaa tumemleta kwenye timu yetu, kile kiwango ambacho alikuwa nacho Azam kwetu sisi hakionekani. Sasa sijajua ni wachezaji ni kwamba wamechoka au naweza tukasema sijui niseme vipi, kwa sababu Dube ni mchezaji ambaye ni forward tishio sana, lakini kwa sasa hivi yupo kwetu pale, hatuoni utishio wake, hatuoni yale makeke yake, kwa sababu Dube ukimwangalia anaweza akapewa nafasi tano, katika hizo nafasi tano asipate hata goli moja. Sasa unaweza ukasema una forward kweli eh? Hapo kiukweli kwa Dube bwana, mimi naweza nikasema naungana na kocha kama yeye amewaona kuwa hawana viwango vinavyostahiki kukaa Yanga. Ni kweli ni kwamba sasa hapo sasa viongozi kama viongozi wakae watafakari, wajue ni kwamba ni mchezaji gani wanamleta, ni kiungo gani wanamleta, ni forward gani wanamleta ambaye anaweza kutupa furaha sisi.
Okay, lakini Yanga imeonekana imekuwa ni Yanga ya wazee kwa maana kwamba asilimia kubwa ya wachezaji ni wachezaji ambao umri wao umeshaenda. Tofauti na klabu ya Simba, wao wameamua kuwekeza nguvu kazi za vijana, kwa maana wakimchukua Dube, wakimchukua Clatous Chama, wakimchukua Bakari Nondo Mwamnyeto na wachezaji wengi kabisa, kina Jonas Mkude, utaona namna gani mambo yalivyo. Kwa nini Yanga mmekwenda na falsafa ya kuchukua wazee? Amuoni kama jini la wazee ndio linawatafuna?
Hilo swala ni kweli kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi waliokuwepo Yanga ni umri wao umekwenda. Ukifuatilia kama kina Chama hao, ukiwafuatilia kina Jonas Mkude. Jonas Mkude amekaa misimu mingapi Simba? Ametumikiwa sana, yani ni mchezaji ambaye kwanza amekuwa na misimu mingi sana pale Simba. Sasa sisi tumechukua, mimi sijajua viongozi walikuwa na maana gani, lakini kiukweli wachezaji waliokuwepo Yanga sio wachezaji wa kupambana. Mfano tuchukue wenzetu wapinzani wetu, ili utengeneze kitu bora unatakiwa utafute vijana damu changa. Umeona Simba walichokifanya, wameenda kuchukua wachezaji wabichi, na wale wachezaji wakija kuunganika, sisi tunaweza tukalia baadaye, kwa sababu wachezaji tunaotegemea sisi umri wao umeshaenda. Kwa hiyo ina maana kwamba unapomchukua mzee, mfano hata wewe mtangazaji hapo, wewe hapo miaka yako ilipofika hapo, akija mtoto wa miaka 18 huwezi kushindana naye.
Kwa maana kwamba pigo ni kuchukua wachezaji wazee kuwaweka katika kikosi cha kwanza.
Wachezaji wamechoka, wachezaji umri umeenda.
Bwana, huyo ni Mwalami tukizungumza naye katika dimba la kimichezo akitoa kiu yake juu ya klabu ya Yanga kusajili wachezaji wazee. Mwalami Ngosha, mimi niseme asante kwa time yako. Dondosha komenti yako hapo chini, tuambie na wewe unatupata Mangala TV ukiwa wapi ama ukiwa mkoa gani. Mimi niseme asante kwa time yako, kwa heri.